Na mtazamaji, wanafunzi wote nchini hawatofungua shule tarehe 5 mwezi ujao kama ilivyokuwa imepangwa, bali wataendelea kusalia nyumbani kwa kipindi cha mwezi mmoja zaidi serikali inapokabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba kalenda ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE bado imesalia ilivyopangwa kwa hivi sasa. Makori Ongechi anaarifu zaidi.
Tarehe 5 mwezi Juni ndiyo tarehe ya mapema zaidi kwa wanafunzi wote nchini kurejea shuleni endapo hali ya maambukizi ya virusi vya corona itakuwa imebadilika na ugonjwa wa COVID-19 uwe umedhibitiwa. Serikali imeafikia hatua hiyo baada ya mkutano wa kamati ya dharura kuhusu COVID-19 na hatua hiyo iliyoafikiwa kutangazwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha.
In the interest of the safety and lives of our children, our beloved children, the government has decided to extend school closure for 1 month, effective from the date of opening.
Hii ni licha ya kuwa zaidi ya wanafunzi milioni 18 wamekuwa nyumbani tangu tarehe 15 mwezi Machi, mwezi mmoja kabla ya muhula wa kwanza kukamilika. Isitoshe, wanafunzi hawakusoma katika kipindi hicho na wala hawakufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Aidha, Magoha amepuuzilia mbali hofu ya kuahirishwa kwa mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE, akisema tarehe za mitihani zinasalia kama ilivyoratibiwa kwa sasa na mikakati ya kufanyika kwa mitihani hiyo haijasimama. Hofu kuu ikiwa kuwa huenda baadhi ya wanafunzi hasa wa mijini wanaosomea katika shule za kibinafsi na wenye kutoka katika familia zinazojiweza kimapato wanapiga hatua kuwazidi wenzao wa umma ambao wamelemewa na mtaala kwa kukosa uwezo wa kuendeleza masomo mitandaoni au kwenye runinga.
Whenever the examination is going to be administered, every child, every Kenyan child will have been given the opportunity to cover whatever time that is lost before the said examination is administered. At this point that I'm speaking to you, the government has not decided to postpone both the Kenya Certificate of Primary Education and the Kenya Certificate of Secondary Education.
Kuwepo kwa wanafunzi kwa mwezi mmoja zaidi nyumbani kuna maanisha miezi miwili ya kumaliza mtaala imepotea. Ila Magoha anasema katika kipindi hicho serikali itazidi kuibua mikakati ambayo huenda itawafaa wanafunzi. Wadau tofauti wameibua maswali kuhusiana na mpango wa elimu ya kidijitali inayoendeshwa na kituo cha mitaala nchini cha KICD. Lakini kwa sasa Magoha anasisitiza ni maisha ya wanafunzi ambayo ni muhimu kwa serikali. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.